Nimekuelewa, nimekupa nafasi. Umesema kwamba Yesu kufa msalabani, nyinyi ndio mmepata nini?
Msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo kama Yesu asingekufa msalabani, nyinyi msingepata nini?
Bado tungekuwa chini ya ile sheria ile ya kuchinja.
Asante sana. Sasa wale ambao walikuwa kabla ya Yesu kuja duniani, hao nao ni vipi? Mungu ataenda kuwafanya nini?
Ukasema mimi natoa mfano ya kwamba Yesu anatabiriwa kuja kwake, na ukasema Muhammadi atabiriwa kwa Injili. Wewe ukatoa mfano, badala utoe kwa Taurati unatoa mfano kwa Isaya. Hapo umepiga rongo.
Hapo zamani, kulingana na ufahamu wangu wa imani yangu, mimi ninaamini kwamba wanadamu tumeishi katika dispensations mbili ambayo ina represent Agano la Kale na Agano Jipya.
Katika ufahamu wako.
Ngoja kidogo mwalimu, naomba usinikatishe niweze, labda kuna mtu hapa atapata jambo moja ama mawili. Wakati tumeishi kwa dispensations mbili, Agano la Kale lilikuwa lina present sheria, ambapo wale watu waliishi hizo enzi, ilikuwa mtu akitenda dhambi
Ndio. Ndio. Aha.
alikuwa ana ruhusa ya yeye kama yeye kwenda mbele ya Mungu kuomba msamaha.
Aha.
Walikuwa wanaenda, kuna nyumba zilikuwa zinaitwa hekalu, na pale kwa hekalu kulikuwa na pazia.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo huyu mtu kama ametenda dhambi anaenda pale, anapatana na kuhani.
Ndio. Aha.
Kuhani ndiye anamtoza, atamwambia labda alete kondoo, alete ng'ombe, ama alete kitu, mnyama yoyote achinjwe, ili iwe ni njia moja ya kusamehewa ile dhambi yake.
Aha. Aha. Ili. Aha. Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Kwa hivyo hao ni watu wa hizo enzi wenye waliishi chini ya sheria.
Mhm.
Lakini hii sheria inakuja kuisha wakati Yesu amekuja.
Mm. Mm.
Yesu amekuja duniani kufanyika laana, kufanyika kondoo wa kuchinjwa, akamwaga damu yake msalabani. Na ndiposa alipokuwa msalabani, pazia ya hekalu ililaluka kutoka chini mpaka juu, kumaanisha tumeingia nyakati za neema.
Safi, safi sana, Kabisa.
Yaani inamaanisha nini? Mimi nitatenda dhambi sasa hivi, nikifika kwangu nyumbani ninapiga magoti chini, ninamuomba Mungu direct, na sihitaji kwenda kwa pasta ama kwa kuhani kumwambia mimi nimetenda, sijui nipeleke ng'ombe ichinjwe ndio nisamehewe.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Vizuri sana.
Kwa hivyo through Jesus Christ I'm saved.
Okay. Sasa kwa hivyo katika mafundisho yako nimekuelewa, nimekupa nafasi. Umesema kwamba Yesu kufa msalabani, nyinyi ndio mmepata nini?
Msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo kama Yesu asingekufa msalabani, nyinyi msingepata nini?
Bado tungekuwa chini ya ile sheria ile ya kuchinja.
Asante sana. Sasa wale ambao walikuwa kabla ya Yesu kuja duniani, hao nao ni vipi? Mungu ataenda kuwafanya nini?
Sawa sawa. Sasa hili liko hivi, hata wewe ni Muislamu na unajua kwamba Yesu anakuja mara ya pili, na anapokuja Biblia inasema hata waliokufa watakuwa ni watafufuliwa kupitia kwa Yesu Kristo.
Aha.
Kwa hivyo Yesu anarudi kwa sababu ya hayo. Hilo swali lako, usiwe na shaka.
Oh, sawa. Sasa mimi nimekuelewa vizuri, na unajua mimi si mtu mchoyo.
Ndio. Safi.
Sisi hapa walimu tuko watatu, haitakuwa Sheikh Abubakar huyu bado hajauliza swali, ndio anataka kuuliza swali. Sasa nataka utakapokuwa unauliza swali umuulize mwalimu wangu vizuri. Nafikiri mwalimu umemsikia huyu, ameongea vizuri sana. Sasa mimi nakukaribishia mwalimu safi kabisa aje kuelimishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika hayo maneno yako ambayo unatuambia. Mtaelimishana na mwalimu yuko.
Haya maneno yasiwe ndio mjadala.
Haina shida.
Mimi nimekuja na swali langu.
Sawa, sawa.
Hiyo ni introduction yangu ilikuwa.
Haina shida.
Si mambo ya kujadiliana.
Sawa, haina tatizo, haina tatizo.
Safi.
Haya haya, mwalimu huyo hapo.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Kaka, habari gani bwana?
Salama mwalimu wangu.
Habari ya nyumbani na familia?
Nashukuru Mungu wazima.
Na sisi pia twashukuru tuko wazima kabisa, alhamdulillah. Naam, haya, hebu tuendelee sasa.
Yes.
Swali lako liko wapi?
Oh, sasa tunaingia kwa swali.
Naam.
Ningependa maana mwalimu aliyekuwa hapo ndio atoke hapo ameambia watu wacha nimkaribishe mwalimu aje, mwenzangu aje ajibu swali utakaloulizwa. Safi kabisa.
Nimesema hivi, uliza swali.
Amekufanyia mwalimu. Ninauliza swali, tulia, tulia. Ninajenga swali langu.
Uliza.
Kwanza before tuendelee, ningependa hivi twende hatua kwa hatua.
Naam.
Ninaposema hatua kwa hatua ninamaanisha hivi. Mwalimu, mimi ninapotoa swali langu nipe muda nijenge lile swali katika njia iliyo fasaha, na wewe nikupe muda unijibu.
Okay.
Na unapojibu tusisome maandiko zaidi ya mawili yenye yatatuchanganya. Soma andiko moja tuelezane, twende kwa lingine. Mimi nadhani hivyo ndio tutaenda sawa. Sasa basi nasema kwamba mwalimu aliyetangulia hapo amekuintroduce, amekuleta uwanjani ujibu maswali. Na mimi swali langu linaelekea huko huko kwamba Mtume Muhammad aliyemtangulia ni Yesu. Kwa hivyo kama Yesu ndiye alitangulia, ilifaa Yesu aseme mimi ninaenda lakini ninawaachia fulani fulani. Sawa sawa mwalimu wangu?
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningependa kuelimishwa ndani ya Biblia ama ndani ya Taurati. Wacha nitumie, maana Biblia wewe utaanza kulisema mambo mengine. Taurati, Zaburi ama Injili, ama ndani ya Injili yenyewe, maana ndio ilikuwa ya Yesu. Ni wapi Yesu kaintroduce Muhammad? Kwa mfano nikimalizia, kwa mfano Yesu anaintroduciwa. Ningependa kwanza tusomewe kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14. Kwanza tusikize hayo maneno jinsi Yesu anavyokaribishwa ama anavyointroduciwa na waliomtangulia.
7:14. Kitabu ni cha Isaya 7:14 inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Imanueli.
Sawa sawa. Tunaona andiko linatuambia kuna bikira. Huyu ni Isaya anatabiri haya maneno. Kuna bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto wa kiume ataitwa Imanueli. Sasa tunakuja ndani ya Injili. Huyu mtu ambaye Isaya alimtabiri ni nani? Tunampata katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni Mathayo 1:18 mpaka 22.
1:18 Mathayo mpaka 22, kitabu ni cha Mathayo inasema aya, inasema Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajamkaribia, ameniambia 18, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, ilimlazimu kumuacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana Akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Inaendelea kusema, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli. Wapi Yesu aliitwa Imanueli?
Sasa mwalimu, haya maandiko mawili niliyoyatoa yameconfirm kwamba kuna mtu atakuja baada ya manabii waliomtangulia. Sasa mimi hoja yangu ninataka pale Muhammad ametaburiwa ndani ya Qur'an, ndani ya Taurati, si ndani ya Qur'an, ndani ya Taurati kwamba kuna mtu atakuja na mimi atakuja kabla baada yangu ndio aendelee. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza mwalimu.
Naomba unisikize. Kwanza wewe maneno yako umeyatoa mwenyewe ya kwamba tutazungumzia andiko moja tulijadili. Umetoa maandiko mangapi? Mawili. Kwanza umepiga rongo.
Sawa mwalimu.
Pili, ukatoa ujumbe hapo, unakasema mimi natoa mfano. Mfano ukasema kwanza wewe unataka uone jina, uone utabiri wa Muhammad kwa Injili, na vinajulikana vitabu vilivyoteremshwa baada ya Taurati ndio ikaja Injili. Ukasema mimi natoa mfano. Hebu gonga hii mashine hii. Ukasema mimi natoa mfano ya kwamba Yesu anatabiriwa kuja kwake, na ukasema Muhammad atabiriwa kwa Injili. Wewe ukatoa mfano, badala utoe kwa Taurati unatoa mfano kwa Isaya. Hapo umepiga rongo. Lakini nataka nikufundishe siku ya leo utabiri uliotolewa kwa Isaya. Tunaelewana vizuri? Utabiri uliotolewa kwa Isaya, huyu mtoto akisha kuzaliwa ataitwa nani?
Emanueli.
Je, Mariamu baada ya kuja kupewa ujauzito akaambiwa ashike mimba azae mtoto Emanueli, kuna mahali Mariamu alimuita mtoto Emanueli?
Sijaelewa pointi yako, labda unajaribu kupingana na unabii.
Sio kupingana na unabii kaka, wewe mara ndio umekuja nayo maswali, wewe ndio unauliza, mimi nakufuatilia na maneno yako kaka, ya kwamba utabiri wa Yesu ulielezwa kwa Isaya, sio kwa Taurati. Ulielezwa kwa Isaya, sawa, mimi sijakataa. Isaya alieleza utabiri wa Bwana Yesu. Je, huu utabiri wa Bwana Yesu aliyotabiriwa ili kutabirike kama ni kweli, wapi Yesu Mariamu kamuita Emanueli? Iko subiri kwanza.
Sasa Je, unauliza swali na jibu unaniambia nisubiri.
Unaanza kupiga story. Mimi nasema hivi, iko ama hakuna?
Siwezi jibu unavyotaka mwalimu, ngoja kidogo. Aya, sikiliza. Mimi nakwambiaje? Ama wacha basi nisiende hiyo njia. Wacha nikuulize. Aliyetabiriwa kwamba bikira atashika mimba katika vitabu vyote vinne vyenye wewe unajua atakuwa ni nani kama si Mariamu? Aliyetabiriwa na Isaya kwamba mwanamke bikira ataishika mimba amzae mwana naye ataitwa Emanueli, katika vitabu vinne kama si Mariamu, wewe niambie ni nani?
Hiyo aya inaonyesha ni ya urongo, imetudanganya. Subiri, aya ya Isaya kusema mtoto ataitwa Emanueli alikuwa anatudanganya. Maanake Mariamu aliambiwa nini na malaika? Mwalimu mpe huyo. Wewe unafikiria anazungumza kitu hakuna?
Biblia inamkoroga mwenyewe.
Inamkaraga karanga. Sasa mimi nashangaa. Nipigie kisabu cha Luka mwalimu mmoja, Anasikia raha.
alafu anacheka.
Anasikia raha. Wewe hujaingia kwa Muhammad, wewe kwa Yesu mwenyewe wajikaranga. Uko kwa Muhammad utaweza? Soma baba. Soma.
Leo.
Leo huyu jamaa chekesha huyu. Anajikaranga mwenyewe.
Ati Emmanuel. Hata Wakristo wenyewe ukimuuliza Yesu anaitwa nani? Anakuambia Yesu anaitwa Yesu.
Hawezi kusema Emmanuel.
Hakuna Mkristo anamuita Emmanuel, bali wanasoma tu kwa kitabu, lakini Mkristo anamuita Yesu Emmanuel hatujaona. Soma.
Kwanza Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Yeye
Wewe unaharibu kaka, unaharibu huko, usiende. Ukianza kuingia huko tutamkoroga kabisa huyu.
inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli atumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwezi wa sita, Sawa sawa.
Malaika akaingia nyumbani kwake akasema, 30 inasema malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, tazama, tazama.
Twende 30 baba, piga 30. Ndio. Wewe sikiza, wewe sikiza. Sikiza utabiri ule wa Isaya, alafu fananisha na hii andiko.
Malaika akamwambia Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu.
Ndio. Endelea.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama wewe Mariamu. Mariamu utabeba mimba na kuzaa mtoto wa kiume, nawe huyo mtoto wa kiume utamwita nani?
na jina lake,
Angalia, jina linashuka kutoka kwa malaika, anaambiwa Mariamu, mtoto huyo utamuita hivi. Wewe vipi kaka wewe?
jina lake,
Nakwambia pale kwa Isaya tunadanganywa bana.
na jina lake
Ndio.
utamuita Yesu.
Nani? Naona bana.
Sawa mwalimu. Kwa hivyo unajaribu kusema between Luka na Isaya. Isaya anadanganya, Luka ndiye anasema kweli.
Mimi naona ndio hivyo kabisa, iko wazi kabisa.
Oh, kwa hivyo Luka anadanganya.
Hebu subiri kwanza.
Ngoja mwalimu.
Subiri, nakuuliza hapo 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 pointi hiyo hiyo.
Mwalimu. Ngoja mwalimu.
Angalia.
Mimi ndio mwenye swali.
Angalia.
Sasa unataka kuniuliza na mimi sijakuuliza.
Ngoja kwanza.
Tulia, tulia kwanza.
Nakutengenezea ili uulize, nakutengenezea ili uulize. Kati ya Isaya bina mtu, kati ya Isaya mtu na malaika, nani hapa anaweza kutuambia ukweli kabisa?
Kwanza nataka uniambie haya maneno ya Luka ni ya kweli? Maana mimi najua tunapoendelea nitatoa andiko ndani ya kitabu cha Luka, utasema hilo si andiko la kweli. Ndio maana nataka ukubali kwanza haya maneno ya Luka ni ya kweli, yale ya Luka ndio yale ya Isaya ndio ya uongo. Nataka uniambie wewe na mdomo wako.
Mimi nikujibu. Haya, mpatie somo hapo hapo juu.
Haya, Luka 1:1 ndio tutajua kama ni ya kweli.
Sasa mimi nasoma juu tu, ukiniuliza mimi kwenda tunakwenda hivyo hivyo.
Inasema Luka 1:1 inasema,
Hata kwa mambo ya Muhammad pia yashakufa tayari.
kwa kuwa watu wengi
Ndio. Ndio.
wametia mikono kutunga,
Unaona sasa ni story hiyo tutapigiwa.
wametia mikono kutunga kwa taratibu.
Haya sawa. Sasa wasikilizaji, sikilizeni huyu mtu. Ndani ya sekundi mbili nyuma nimemuuliza andiko la Luka unaliamini? Akasema analiamini, la Isaya ndio la uongo. Sasa ngoja, ngoja, ngoja mwalimu.
Sijasema hivyo, angalia, umeniuliza, subiri kwanza, umeniuliza unaliamini andiko la Luka, nikakwambia kwanza hebu tusome hapo juu.
Sawa. Unakataa hata kwa kamera yako.
Sijakwambia naamini ama sijaamini.
Mara ya kwanza nimekuuliza katika yale ule utabiri wa Isaya na huu wa Luka, maana wewe umesoma wa Luka mpaka ukaniuliza katikati ya maneno ya malaika na maneno ya mwanadamu tuyaamini na ya yupi? Mimi ndio nikakuuliza. Kwa hivyo kwa mujibu wako maneno ya Luka yatakuwa ni ya kweli, yale ya Isaya ni ya uongo. Ukasema hata mimi ninaona hivyo.
Mimi
Hivyo ndio ulivyojibu.
subiri kwanza, sio kwamba ati naona hivyo, nikakwambia kama unataka kujua ya ukweli ni ya nani, tupande hapa juu. Ndio nilipokuambia mimi tupande hapa juu. Tumempata Luka, subiri, tumempata Luka anasema ya kwamba yeye amefanyeje?
Mwalimu, sawa, mimi nimekubali maneno ya Luka kwa mujibu wako ni ya uongo, maneno ya Isaya kwa Majibu wako ni ya uongo.
Aya.
Nipe wapi Muhammad, Mtume Muhammad ametabiriwa na Yesu akatuambia, mimi ninaondoka, nitawaletea mtu mwingine anaitwa Muhammad. Nataka unipe hilo andiko.
Ampe huyo, mimi nakupatia na kitabu changu mwenyewe 61:6 Qur'ani. Soma.
Ngoja mwalimu, ngoja mwalimu, ngoja hapa, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Subiri mpe kwanza asome. Mpe kwanza asome. Angalia.
Unaenda against na swali langu. Hiyo unajaribu kuoverlap swali langu. Nimekwambia hivi, mimi siwezi kuja na hiki kitu, sawa? Siwezi kuja na hii Qur'ani hapa alafu ni expect iongelee tofauti na venye mimi ninataka, itaongea na venye mimi nataka. Hii Qur'ani imekuja na Muhammad. Kwa hivyo Muhammad hawezi jitabiri hapa ndani tena. Ilifaa waliomtangulia ndio wamtabiri. Hapo utakuwa unatudanganya, hata hawa watu wote wanajua unatudanganya.
Ndio maana nikakwambia ungesikiza kwanza ndio ukaongea hayo. Unajua kusema ukweli, katika Injili Yesu alizungumza lakini wakanyofoa.
Na ashafuta
Mwalimu,
Wallahi Yesu alizungumza katika Injili, Wakristo wenye kutengeneza Biblia wakainyofoa. Mimi nitaonyesha walinyofoa vipi. Piga hiyo.
mwalimu anasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi
na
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 Mafarisayo
Mafarisayo
Mafarisayo, hamtaurithi kamwe ufalme wa Mungu.
katika piga dibaji baba, piga dibaji.
Tunaingia kwa waandishi sasa.
Twende kwa waandishi sasa. Sikiza waandishi.
Inasema
Angalia waandishi wa kwako hao wametoa andiko ya Yesu kusema ya kwamba anakuja Muhammad, wakainyofoa. Walijua nyinyi leo ingeandikwa hautabaki Mkristo wewe huyu.
ngoja kwanza sijasoma. Na
Piga dibaji baba. Piga dibaji.
inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio.
Matumizi mbalimbali yalitokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri ya kwamba, hapana budi kufikiri ya kwamba hilo jina la Mungu.
Kwa mfano hata kufikiri ndio. Kwanza Mungu mwenyewe mnamfikiria jina, alafu nyinyi mnachekesha nyie. Yaani mpaka Mungu mnafikiria jina lake. Bwana huyu Mungu tumuiteje? Alafu kama Mungu mwenyewe mnafikiria huyu Muhammad atabaki.
Inasema
Yaani Mungu mwenyewe mnafikiria bwana hii jina la Allah Allah hili tulitoe. Sasa je, huyu Allah tukimtoa tutaweka jina gani hapa? Wakaanza kufikiria. Wamefikiria fikiria wakaona hapana. Kwanza tukimwacha Muhammad hapa Muhammad hakutabaki Mkristo. Wakaitoa. Piga hiyo baba, sikize.
tuendelee mpaka chini mwalimu.
Ndio.
Inasema ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio. Au unaona majina matatu haya yameletwa.
Ngoja hatujamaliza.
Twende baba.
Inasema
Subiri hapo hapo, kula taratibu kwa raha zako, nitakuletea maji ukitaka na maziwa. Soma baba.
waandishi wa Biblia hao litakapochapishwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo pia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu. Pia maendelezo ya majina yote ya watu akiwemo Muhammad pia na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
Majina yote ya watu. Unaona, hata majina ya watu lazima afikirie. Mimi nitakutolea jina Muhammad.
na mengine.
Mwalimu, subiri, subiri kwanza, subiri anisikize huyu Mkristo anafikiria hapa tukuja kufanya mtani. Nasema hivi, mpaka jina la Muhammad walilifikiria tutalibambanya bambanya vipi, wakaliandika, lakini wakalikosea kosea ili watu wasielewe. Sijui nitakuonyeshe wewe vipi wewe?
Muonyeshe.
Maliza baba, maliza, maliza kwanza. Muhammad yuko hapo ndani. Soma baba, soma sikie.
Maliza sasa.
Bale.
Mwalimu, nimekwambia hapa ninakuomba mwalimu, tuache comedy.
Ndio. Hakuna comedy.
Whatever we are doing here, hiyo ni comedy.
Si comedy.
Mimi nimeuliza straight and forward question. Is there any verse in the Bible beginning na Taurati, Zaburi na hiyo ingine jini inapotea? Kuna jina mahali Mtume Muhammadi ametabiriwa kwamba baada ya Yesu yeye ndiye anakuja? Sasa unaanza kunipeleka oh, waandishi, oh, sijui Mungu. Hatujadili jina la Mungu, tunajadili Wapi Mtume Muhammad ametabiriwa kwamba Yesu anapotoka na yeye anakuja? Jinsi nilivyotoa andiko lenye liko wazi katika Isaya. Isaya ni nabii aliyetangulia miaka mingi kabla ya Yesu, lakini anatabiri, anasema kwamba kuna binti bikira ataishika mimba na atamzaa mwana ataitwa Emanueli. Nikatoa katika Mathayo, inathibitisha ule unabii uliotamkwa kule unathibitishwa ndani ya Injili. Sasa na wewe ungenitolea andiko, tuache hizi side shows. Huyu jamaa anataka kuuliza swali, tusianza kupelekana hivi hivi, tunachukua muda wa bure. Kama andiko halipo niambie haliko, twende kwa mambo mengine.
Haya, sasa
Haya.
ulitoa utabiri wa Yesu kwa Isaya, sawa? Mpe maiki.
Ndiyo.
Haya, na mimi nakutolea kwa Isaya, mpe huyo 21:13. Sikiza Muhammad huyo.
Nilikuwa nangojea hapo mwalimu.
Wewe unataka utabiri wa Muhammad huyu hapo, huyu huyo.
Nilikuwa nangojea hapo, inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Twende baba. Haya, mpe maiki. Huu ufunuo unatoka wapi?
Arabuni.
Arabuni unakujua?
Sipajui.
Mpe huyu maiki. Kumbe unajua lakini haujui. Mpatie. Kaka, habari gani?
Salama na yako?
Safi, mimi mzima tu.
Hapa ni kumoto leo.
Leo sijali.
We.
Leo sijali kabisa. Hebu nikumbushe jina, waitwaje?
Naitwa Daniel.
Daniel Mkristo.
Mkristo wa kuzaliwa na kubatizwa.
Sawa, nauliza hivi.
Naam.
Arabuni unakujua wewe?
Ni hapa tu kwa Arabu hapa hapa.
Mbona anasema huyo hajui?
Arabuni labda mtoto amezaliwa leo ndiye ajue Arabuni. Unless kuna kitu nakwepa.
Wajua nini? Wajua lazima akwepe kwa sababu alikuwa anataka utabiri wa Muhammadi.
Lakini Biblia yetu hii kuna matatizo hii.
Mimi nikajaribu, subiri kwanza.
Wapi umetoa wapi?
Mimi aya Isaya 21:13 hapo hapo.
Na isema Arabuni.
Soma. Kwa nafikiria Arabuni ni nyingine.
Isaia ngapi?
Alafu kila siku mnaenda Saudi Arabia kila siku kutafuta kazi.
Mwalimu,
Ukimuuliza
Arabuni sio hiyo peke yake.
Ngoja nisome mwenyewe.
Mpatie asome.
21 ngapi?
21:13.
Ufunuo juu ya
Soma, imeandikwa, soma. Wewe isome hivyo hivyo.
Nasema Arabuni.
Arabuni.
Waleteeni wenye kiu maji.
Niulize, ufunuo unateremshiwa nani? Ukisikia ufunuo huwa unateremshiwa nani? Wewe subiri wewe. Wewe umesema Arabuni hukujui.
Wajua imesema juu ya Arabuni.
Arabuni. Ukisikia ufunuo huwa unatoka kwa nani?
Ufunuo. Wanafunuliwa mtu ama nabii?
Mtu? Yaani mtu hivi hivi apewe ufunuo?
Ni nabii kweli.
Kwa hiyo nabii ndiye anashushiwa ufunuo, sawa?
Lakini hajatajwa baba.
Hajatajwa, sawa, sawa.
Hajatajwa, tumesema ufunuo. Kwani hata shetani ametajwa katika Biblia.
Sawa. Mimi sijauliza shetani.
Hata shetani ametajwa.
Nasema hivi, Isaya anatuambia kama vile alivyomtaja Yesu utabiri wake. Hivyo hivyo huyo huyo Isaya anatoa utabiri wa ufunuo, sawa?
Juu ya wapi?
Na ufunuo anateremshiwa mtu gani?
Nabii.
Anateremshiwa mtu wa ovyo ovyo?
Okay, si mtu ovyo ovyo kusema kweli.
Ni nabii wa nani?
Wa Mungu.
Je, anateremshiwa nini?
Ufunuo.
Ufunuo, sawa? Na tunaambiwa wa ufunuo anayeteremshiwa huyo anatokea wapi?
Imesema Arabuni.
Arabuni. Wewe usiye vigumu kusema. Wewe sema tu. Hata kama inauma wewe sema hivyo hivyo.
Ufunuo juu ya Arabuni, sawa? Sema hoja yako basi.
Kwa hiyo mtume anatokea Arabuni kupewa ufunuo, sawa si sawa?
Sawa.
Ni ukweli ama nadanganya?
Mbona hakuna majina ya Kiislamu katika Biblia basi?
Yako
Yusuf, Isaia, nani? Mimi jamaa maliza swali lake basi. Niko na langu pia. Kwa sababu mimi sijaona majina ya Kiislamu katika Biblia. Hata moja. Wakasema Muhammad labda
Muhammad iko wewe, Muhammad iko wewe acha.
Suleiman ikisema Suleiman.
Muhammad iko na Mwarubani na Mshemari na Muhammad. Muhammad iko hapo. Mwalimu, hebu mfungulie kwanza Muhammad asikie raha.
Nyakati wa kwanza 1:16.
1:10. Hebu sikiza hiyo. Wewe Mkristo wewe.
Ngoja kwanza. Haijapotea. Wewe nimekuuliza, nimetoa aya. Wewe umetoa aya ya Isaya, mimi nikatoa aya ya Isaya. Isaya uliyoitoa wewe, mimi sikuipinga. Mimi nimekutolea Isaya ukaipinga. Kwa nini unaipinga andiko yangu niliyoitoa kwa Isaya? Mpe maiki sasa.
Mwalimu, ni kwa nini ninaipinga? Ni kwa sababu kitu chenye hilo andiko inaongelea na chenye tunaongelea haviingiliani. Maana ili andiko linataja nchi ya Arabuni, haitaji mtu.
Hebu subiri. Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo.
Mimi ngoja. The principle of my question was ni wapi Mtume Muhammad ametajwa, sio nchi ya Uarabuni.
Wewe umesema wapi ametabiriwa wewe?
Sawa.
Sawa, subiri sasa.
Sawa.
Sisi tunajua Muhammad ni mtume, sio mtume.
Sasa unajua, ngoja basi.
Sisi
Oh, nyinyi. Oh, nyinyi. Oh, nyinyi mnajua ni mtume.
Sisi tunajua nani?
Ni mtume.
Sawa. Na hapa tunaambiwa utabiri anayeshushiwa nani? Hebu mpatie, rudia, rudia.
Mimi sijaona ile andiko likisema anashukishiwa.
Hebu mpatie, rudia wewe rudia kwa kupoteza muda.
Hata mimi niko nayo hapa, naweza soma mwalimu. Hata naweza kusoma.
Mpatie asome huyo.
Naweza kusoma. Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Subiri hapo. Subiri.
Kwanza wanaambiwa watalala. Hii si unabii kuhusu Muhammad.
Mimi si kulala. Wewe unapoteza muda. Wewe umekuja kupoteza muda.
Huyu amekuja kupoteza muda huyu.
Ufunuo anateremshiwa nani ufunuo? Mpe maiki nimalize nione kama atajua ama hajui.
Ningependa ili andiko lisomwe tujue ili andiko muktadha wake ni nini.
Maana unajua wewe tunasumbuana kwa kitu kidogo.
Huyu hakuja kujua.
Mimi Mwalimu usiseme hivyo.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Ngoja kwanza, wewe hukuja kujua kwa sababu uliposimama na pointi yako mimi sijaipinga. Nimekaa hapa kwa dakika 5 na kusubiri tu unazungumza.
Sawa mwalimu.
Umetoa Isaya, wewe mwenyewe ndio umetoa Isaya na ukasema Isaya anamtabiri Yesu.
Ndio.
Mimi sikukataa, ingawa umekosea mahali ukasema mimi nafuata Taurati inamtabiri Yesu, lakini hukutoa Taurati ukatoa Isaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikanyamaza. Subiri kwanza, subiri kwanza, haujatoa Mathayo, subiri kwanza.
Torati nimetoa Mathayo, kwani hukusikiliza?
Kwa hiyo mimi nikawa nimekwambia maadamu umetoa Isaya na mimi natoa Isaya, nikatoa Isaya sasa 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni. Nikakuuliza Arabuni unakujua? Ukasema sijui.
Sawa mwalimu, uko safi kabisa, nimesema hivyo. Lakini ni kwa nini nimesema hivyo? Sababu ni hii, mimi nimetoa katika Isaya.
Sasa tafsiri ya kanisa hiyo tafsiri ya kanisa sasa.
Inasema, ngoja kidogo mwalimu.
Hiyo tafsiri ya kanisa. Haya, ongea.
Ngoja.
Ongea.
Mimi nimetoa katika Isaya, andiko liko wazi, linasema hivi: binti bikira ataichukua mimba, atamzaa mwana na ataitwa, jina lake ataitwa Imanueli.
Subiri hapo.
Ngoja, ngoja nimalize statement yangu.
Subiri. Singoji, siwezi kungoja. Kwa hiyo Mariamu anapewa utabiri, atamuita mtoto wake nani?
Emanueli.
Aya, fanya hivi ili utabiri ule ukamilike, nitolee unifanye Mkristo sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Mariamu alimuita mtoto wake Imanueli, unifanye Mkristo.
Sasa mimi ngoja basi, naomba nijibu.
Toa. Jibu.
Naomba utulie.
Toa andiko.
Naomba utulie.
Unifanye Mkristo mimi sasa hivi.
Mimi
Nibebe msalaba wa kilo 50.
ninakujibu na Mathayo ili lile ule unabii uliotabiriwa ndio unathibitishwa ndani ya Mathayo 1 mstari Mathayo 1:10 mstari wa 20
Umemaliza?
ambayo inathibitisha ule unabii uliotabiriwa na nabii Isaya ndio unakuja kuonekana ndani ya Taurati.
Nimekuulizaje?
Yani ni kitu chenye kiko wazi.
Nimekuuliza nini?
Mwalimu, kama unataka Mariam, ngoja, hata Mariam by the way, hata Yesu mwenyewe alimkana Mariam.
Mimi sijauliza kukana.
Maana ngoja. Sasa ukitaka tuende njia hiyo,
Mimi sijauliza kukana, nasema hivi. Nasema subiri kwanza.
Mariamu alimuita Yesu kwa sababu yeye ni mwana, yeye ndiye alimzaa, alimuita jina lake. Lakini Yesu ana majina mengi. Anaitwa mkate wa uzima, anaitwa jiwe la pembeni, anaitwa maji, kila ana majina mengi.
Sija.
Anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo usitake Mariamu amuite Yesu Emanueli ndio uamini. Maana unabii umesema.
Hebu mpatie huyo maiki. Kaka, wewe unapoteza muda na huelewi.
Naomba niweke mambo sawa. Wajua nyinyi mmeanza kubishana. Swali unauliza kaka brother huyu.
Wapi Mariamu alimuita Yesu?
Amemwita jina Emmanuel.
Basi atoe andiko liseme na Mariamu akamwita Yesu nani?
Emmanuel, short and clear.
Hivyo. Na wewe toa andiko utabiri wa nabii katika Biblia.
Muhammad bas. Haya, kumbe Mkristo huyu anaelewa, huyu haelewi.
Unajua hapa swali huyu kaka angesema hakuna andiko.
Inna lillahi, Waislamu, inna lillahi.
We, naomba tuelewane ndugu. Katika Biblia kusema kweli, hakuna mahali Yesu hata mtu mmoja hivi alimuita Emanueli.
Haya, sasa
Wewe ngoja niweke mambo sawa. Lakini kuna swali moja na kuuliza.
sawa yaani wewe ni Mkristo, huyu ndio Mkristo wa kweli, huyu ni Mkristo wa kweli.
Wewe sivyo. Huyu jamaa kuna point mwele. Wewe mimi nauliza hivi. Rais wa Kenya anaitwa nani?
Rais wa Kenya si ni Ruto?
Mbona hujamuita Samoei?
Wanamuita Ruto, Samueli Ruto,
Mbona hujamuita Samoei Ruto? Ama William?
wanamuita hivyo hivyo.
Kwa hivyo Yesu ako na majina mengi kama vile William Samoei Ruto, lakini yenye inajulikana sana ni Do you get me?
Mimi sina shida na mtu. Angalia tatizo liko hapa.
Mfano ndio hai.
Angalia
Wewe jamaa una voice haiwezekani.
Danieli, Danieli,
Na nimekutolea andiko na nimethibitisha kwamba alimzaa mtoto akamwita Yesu kama ilivyotabiriwa.
Danieli, mimi sina shida na Yesu kuitwa.
Swali langu nini?
Mimi nina shida na andiko aliyoitoa.
Haiko basi
Aha, kwa hiyo ile utabiri pale wanaotueleza Isaya anasema mtoto huyo atazaliwa ataitwa nani?
Emmanueli.
Kumbe alikuwa anatudangaa.
Si hivyo wewe unaitwa na wewe tusiende basi. Wewe mimi naitwa nani?
Yesu anaitwa Danieli.
Mbona hujaniita jina langu la pili? Mbona hujaniita jina langu la pili? Lakini hii jina langu la pili haitumiki.
Fanya hivi. Mimi nimetoa utabiri wa Muhammadi.
Kwa sababu si lazima Yesu kila mara aitwe Emmanuel, Emmanuel,
Subiri sasa. Danieli, mimi nimetoa haya.
Swali langu. Hiyo.
Ngoja aulize, ngoja wewe subiri kwanza hapo hapo. Wewe unasema hujui Muhammad wewe.
Mimi nauliza
Wewe kuna kibiriti kinakuja shauri yako.
Wewe ndugu zangu wewe.
Mwache Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Wacha twende basi.
Waislamu takbir.
Fanyeni wenyewe. Fanyeni wenyewe basi.
Waislamu takbir. Na waombeni kuweni na subira. Yaani mtume kwanza.
Ako na haki bwana, ako na haki. Hakujauliza nani?
Waislamu takbir. Jazba, wacheni jazba. Waislamu wacheni jazba. Waislamu unajua Abu Jali mnamjua? Waislamu naulizeni, Abu Jali mnamjua? Mmemsoma? Aliambiwa mara ngapi na Mtume? Mara nyingi mpaka Mtume anakufa bado Abu Jali anaambiwa. Sasa muacheni. Lazima tutamwambia hivyo hivyo, sumun bukmun umyun fahum la yarjiun, lakini muacheni hivyo hivyo. Waislamu sijui vipi bwana, mbona mwaniangusha? Oh, mmekuja kusoma na upotezea ni muda. Sasa hivi ataelewa huyu, ataelewa. Haya, kaka Danieli.
Swali langu ni moja tu.
Haya, uliza.
Nimesoma mahali katika Qur'ani inasema kwamba kuna watu walisingizia kwamba Yesu alikufa lakini hakuuliwa.
Yesu alikufa.
Sijui unaweza saidia andiko juu nimetumiwa jana mwalimu wangu na nimesahau kitabu nyumbani. Kwa ajili ya kusema kwao walimuua Nabii Isa mtume wa Mungu, ila hawakumuua wala kumsulubisha.
457 Qur'ani.
Ehe, ndo andiko langu la mwisho hilo.
457. Alafu kabla sija subiri kwanza Danieli, kabla sijasoma hii andiko, naomba andiko moja niisome kabla ya hii.
Sawa.
Mpatie huyo kwanza. Mwalimu, 61:6 Qur'ani.
Naam mwalimu.
Hiyo siwezi acha mimi.
Ndio.
Hiyo ni Pentagon baba, lazima hiyo niisome. Huyu vipi huyu kaka huyu? Huyu akibaki Mkristo atakwenda kuchomwa huyu. Huyu. Mimi atakwenda kupigwa kibiriti na Mungu. Maana unaambiwa hivi unasema unaambiwa hivi unasema Utabiri Muhammad kabisa ndio huu, unasema hapana. Unajua lazima akane huyu kwa sababu aliambiwa tofauti kule kanisani, kuja hapa anaona mambo tofauti. Sasa lazima ipige vita hii. Soma hiyo 61:6 Qur'ani.
Lan tarda ankal yahudu.
Wala nasara hatta tattabi'a mil. Soma baba.
Inasema mwalimu wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kabisa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema mtoto wa Yesu, mtoto wa Mariamu. Yesu anazungumza, anasemaje?
kuwaambia Mayahudi,
Anawaambia Mayahudi nini?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Unaona, Yesu anazungumza, anawaambia Waisraeli, mimi ni mtume kwenu nyinyi. Endelea.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati Na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Yaliyokuwa Na mimi ninatoa taarifa ya mtume atakuja nyuma yangu. Yesu ashasema. Maliza baba.
Ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad.
Ambaye jina lake au Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nabii Isa satabiri, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yesu alitabiri kaka. Huyu vipi huyu Mkristo huyu sijui amesomea Biblia ipi? Soma hiyo 457. Soma, soma, soma. Soma ya huyu. Nimsomee tena. Mwacheni kwanza. Soma hii. Soma hiyo baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asiposilimu shauri yake huyu.
Nasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao ndio sisi
sisi sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Kuna watu walikuwa wanamwambia Mtume Muhammadi ya kwamba tulimuua Yesu sisi. Muhammad anapewa taarifa sasa, anaambiwa hao wanasema, lakini sikiza taarifa yenyewe, endelea.
Hali hawakumuua,
Mungu anamwambia Muhammad, anamwambia huyo Yesu hakuuawa
wala hawakumsulubu,
wala nini, wala hawakumweka msalabani, bali nini?
bali Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa.
Haya, mpatie maiki, ashaelewa.
Mimi nakuuliza, Mungu ni wangapi?
Uliza. Mungu mpatie huyo.
Wewe nakuuliza swali wewe.
Mmoja.
Ni moja.
Mmoja, Mungu mmoja.
Na kwani mbona Mungu wa dini yenu na wetu ni tofauti? Mungu wenu na wetu mbona ni tofauti? Kwa sababu Biblia inasema Yesu aliuliwa kabisa.
Yesu Yesu aliuliwa.
wewe.
Alikufa.
Alikufa na ugonjwa gani? Ngoja, alikufa na ugonjwa gani?
Si ugonjwa yule. Aliuliwa na Wayahudi.
Oh, walimuua.
Walimuua Yesu wakamweka msalabani. Lakini hapo inasema hawakumuua wala hawakumsulubisha. Walibabaishiwa mtu mwingine. Wakamdhani Nabii Isa.
Kabisa.
Hebu tuonje Qur'ani tuonyeshe mtu mwingine ni nani.
Unataka kumjua?
Na isema alibabaishiwa, tuone
Mungu anasema Mungu anasema niliwababaishia mtu mwingine wakamuona ndio yeye wakamsulubisha.
walibabaishiwa mtu mwingine. Ukimtoa nakupea shilingi 100 saa hii.
Anipatie 100, mpe huyo. Tayarisha 100 yako. Alafu 100 pesa gani? 100 Toa 1000.
1,000 basi. Haya.
1000.
Mtu mwingine alibabaishiwa tu.
Ndio huyo, mpe huyo. 21 10 15 21.
Asili test hapo tujue.
Ndio huyo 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 hapo, huyo huyo.
Kuna mchezo sana.
Huyo. Waislamu takbir. Ndio huyo hapo. Soma Marko 15:21.
Ndio hiyo mwalimu, Mariko 15:21 nasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Hebu subiri kidogo. Hebu naomba watu wawili, mashenjeni wawili hapa. Naomba mmoja achukue hii bagi aje nayo. Chukua hiyo bagi uje nayo sasa. Alafu mwingine aje hapa.
Funga hiyo zipu.
Wewe Daniel wewe. Wewe itabidi usilimu tu. Itabidi usiposilimu na wewe jikoni.
Waislamu takbir.
Allahu akbar. Ehe. Waona hapa? Wewe toeni makaratasi, tumtatoa sana hayo makaratasi yenu haya. Waislamu takbir. Wanatoa makaratasi kila mtu. Sawa kabisa, toeni kabisa. Haya, soma maandiko.
Marko 15:21.
Ndiyo baba.
Anaiandika haijui hiyo.
Mwalimu ache andike.
Inasema 15:21 nasema Wakamshurutisha mtu.
Ndiyo. Hebu mpe. Unajua maana kushurutisha?
Kulazimisha mtu.
Kabisa, mpatie wewe.
Wakamshurutisha mtu.
Hebu sikiza hapa, macho, fungua macho, akili na kila kitu. Huyu ndio Yesu wa mfano. Msimuite Yesu. Samahani, huyu sio Yesu. Huyu ndio Yesu wa mfano. Kabeba msalaba. Huyu bwana ndio huyu ambao tunamtafuta sasa hivi. Unauliza.
Hapo tunataja msalaba mahali ndugu yangu. Imesema wakamshurutisha mtu.
Mimi Subiri kwanza.
Ngoja isomwe.
Tunaenda taratibu. Yaani wewe usiwe na moto. Yaani moto wako mimi naweka maji baridi, unapoa. Haya, soma sasa.
Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Ndio. Huyu Yesu amebeba msalaba, wanakwenda naye, twendeni naye, twendeni naye. Akatokea mtu.
Mwalimu, hata tukianza 16 inaonyesha Yesu ndiye alibeba msalaba.
Hebu anza asikie.
Wacha nimwanzie. Inasema nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanyika kikosi kizima pamoja, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Ndio, ndio, sawa, ndio. Mwache endelee, endelea.
Inasema zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakampa mwanzi, wakamsalimu mfalme wa Wayahudi,
Ndio, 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 wakamtemea mate.
wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia.
Sawa, ndio, ndio,
Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika vazi lake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Zambarau, endelea mwenyewe, endelea ili Sasa huyu sasa kafanyiwa vituko hivyo vyote, huyu hapa ndio Yesu wa mfano huyu. Haya, sasa wakati wanakwenda naye katokea mwingine, endelea.
Ngoja tuendelee. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Hebu mpe, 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 mpe kwanza. Msalaba ulikuwa na nani?
Uko na Yesu, hauko sawa wewe.
Alafu wakamuona mtu mwingine ametoka wapi?
Ametoka mashambani.
Ni Yesu ametoka shambani ama ni mtu mwingine?
Mtu mwingine.
Huyu ndio mtu mwingine sasa ametoka shambani anakuja.
Wewe utaongeza ukora hapo wewe.
Mimi si hakuna cha ukora, ni mchana kweupe, kila mtu anaona hakuna cha ukora.
Wakamshurutisha
Soma baba, mpatie endelee.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Hebu mpatie. Kushurutisha maana yake kufanya nini?
kwa lazima, kwa lazima.
Kwa hiyo akalazimisha mtu gani?
Mtu mwingine
Haya, weka pembeni sasa, mpatie huyu mzigo, aweka pembeni. Haya, tuendelee sasa.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio, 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 Sawa sawa. Mpatie huyo amelazimishwa abebe msalaba wa nani?
msalaba wa Yesu.
Kwa hiyo aliyelazimishwa anaitwaje?
Ha, huyu amepotea msalaba tu amsaidie.
Sawa.
Okay, sawa, alipewa.
Haya, mpatie, endelee sasa, utajua utajua.
Lakini ujue pale kwa kitabu chenu nikisema wali babaishiwa, hapo sijaenda kubabaishiwa mimi.
Kwani nikuulize, wewe unaona mpaka wengine wanakushangaa, watu wanakushangaa, watu
Okay, sawa, iendelee.
Inasema wakamleta,
wanakushangaa, watu wanakushangaa. Mkristo wanakushangaa. Waislamu tokeni hapo, sogeni hivi kidogo. Hiyo ni biashara Waislamu, hiyo ni biashara ya mtu. Sogeni, sogeni hivi, nafasi tele. Waislamu nafasi, tumvuke pande hii, sivuke pande hii.
iko nafasi.
Waislamu nafasi tele huku.
Tuvukeni huku Waislamu.
Vukeni pande hii, nafasi tele huku, tele tele tele.
Nafasi nyingi huku, vukeni huku.
Unaona bwana? Ipo sawa sawa kabisa. Basi mashallah.
Nasema
Endelea mwalimu sasa.
ili auchukue msalaba wake.
Ili aubebe msalaba wa Yesu.
Mnaziba hiyo receiver.
Aina songeni nyuma kidogo, kuna hii mashine tumetumia kule.
Haya. Sawa. Inasema ili auchukue msalaba wake, wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndiyo baba. Mpe mpe, wakawaleta ama wakamleta?
Wakamleta
Gani huyo
mtu mmoja.
ambaye anaitwa nani aliyechukua msalaba wa Yesu?
Hebu rudia andiko kidogo. Imesema wakamleta.
Rudia. Mpatie arudie, mpatie arudie, mpatie arudie kaka.
Inasema Simeon Mkirene baba ya Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ili hebu mpatie kwanza. Kwa hiyo msalaba sasa hii uko na nani? Unaona vigumu kujibu hapo, utajibu tu.
Lakini bana. Okay, uko na Simeon.
Ngoja kwanza kabla ya lakini bado.
Uko na nini? Uko na rafiki yangu hapa.
Mpatie tayarisha shilingi 100 yangu ya maji.
Simeoni.
Mpatie huyo, mpe huyo.
Inasema
Soma baba.
ili auchukue msalaba wake, wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Wakawaleta ama wakamleta? Wakawaleta ama wakamleta? Jibu swali. Wakawaleta ama wakamleta? Imekuwa vigumu eh? Samahani, mpatie endelee, utajibu huko mbele.
Lakini
Utajibu, mpatie endelee.
Inasema wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo.
Yani ndio mpe, wakampa ama wakampa? Ukisikia wakampa ni mtu ni wewe.
wakampa Yesu.
Aliyepewa msalaba nani?
Aliyepewa msalaba ni Simeoni.
Kwa hiyo Simeoni wamekwenda na
Wamekwenda na askari.
Wakampatia nini?
Mvinyo.
Mpatie, endelee, maliza hapo, utaelewa.
Wakampa mvinyo uliotiwa manemane.
Asipokee.
Inasema asipokee.
Ndio.
Wakamsulubisha.
Mpe. Mpe. Waislamu takbir. Kaka, aliyesulubishwa hapo ni nani?
Mkora ya tauni wewe. Wewe ni mkora namba 1.
Waislamu takbir.
Wamepindua kitu ya ukweli wewe.
Kabisa. Kabisa, unaona bana?
Akupe mia yako.
Leta mia yangu hapa.
Andiko hiyo labda.
Leta mia yangu nikanywe maji.
Ngoja tafuta 8:8 ya nini ya Luka. Hebu angalie Luka 8.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Vizuri.
Mpatie endelee, mpatie angalie. Waislamu takbir.
Mimi ningeomba kitu moja mwalimu.
Haya, nasema.
Kumbuka mwalimu, mimi nimeacha kazi yangu. Mimi ni mfanyabiashara. Nimeacha kazi yangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kujifundisha mambo kadha wa kadha.
Ndio. Ndio. Ya kusoma kweli kweli.
Na ninapokuja hapa kuna kitu nimefanyia utafiti, nikachukua muda wangu nikasoma.
Ndio.
Na nimekuja na swali ambalo nimelifanyia utafiti. Kwa hivyo chochote ninachouliza hapa ama ninachokiongea hapa, nimekifanyia nini?
Ndio.
Utafiti. Sijakuja kuropoka hapa. Sasa mimi chenye kinanishangaza ni wakati mtu anaanza kukuzomea, oh, wewe hujui, toka hapo, toka uende, huwa inanishangaza. Kitu cha pili, Uislamu kuna andiko ndani ya Qur'ani linasema kwamba waelekeze watu katika njia ya Mola wako kwa upole na
Mwache shehe, mwache azungumze.
Mzee anakuwa personal sasa huyu. Na kuheshimu wewe ni kama babangu, tusiende hiyo njia babangu. Tafadhali.
Haya. Mwache ndugu yangu, mwache.
Sasa kama ninaudhi mtu yoyote si lazima anisikilize.
Ndio.
Kama ninaudhi mtu yoyote kwa kuuliza maswali si lazima. Lakini Qur'ani yako inakuambia usikue, usibehave hivyo.
Kweli.
Sasa mimi sijui kama unasoma Qur'ani ama usomi. Lakini huyu jamaa ameniambia nimsaidie. Kuna andiko nataka tusome katika Ezekieli 18:20.
20.
Ndio.
Asoma Ezekieli 18:20.
Amejipiga mwenyewe.
Kila mzigo utabeba mwenyewe.
Inasema roho itendayo dhambi
Twende baba. Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
Endelea.
Inasema Bwana.
Ndiyo.
Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo baba. Ndiyo. Endelea.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana hawezi ukabeba uovu wa baba yake, yani mtoto atabeba wake mwenyewe. Endelea.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kubeba madhambi ama mzigo wa mtoto wake. Endelea.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndiyo baba. Sawa.
Lakini inasema
Lakini imeisha, mpatie, imeisha.
Sawa mwalimu. Hili andiko kulingana na mimi ninalielewa kwamba hakuna mtu atabeba dhambi za mwingine.
Ndiyo. Kabisa.
Sote tunakubaliana hivyo Sasa mimi ninataka kwanza unisaidie.
kabisa.
Na ningeomba, maana hili swali najua si wachache, amini si wengi watalielewa.
Ndio.
Ningeomba unifundishe.
Ndio.
Huyu mtu aliyebebeshwa dhambi za Yesu ama msalaba wa Yesu alikuwa ametenda dhambi gani? Na huyu Mungu mbona alikubali kumbebesha dhambi za mwingine, yeye akaenda kusulubiwa na watu walikuwa wamekusudia kumsulubisha Yesu? Ningependa uniambie, huyu mtu aliyeshurutishwa kubeba msalaba wa Yesu akaenda kusulubiwa, mbona Mungu aliruhusu kumbebesha dhambi za mtu mwingine, ili hali yeye anatuambia kwamba mwana hatabeba dhambi za baba, baba hatabeba dhambi za mwana. Kwa hivyo kila mtu anaenda na dhambi zake.
Ina maana Yesu alikuwa hana nini? Kwanza tukubaliane hapo.
Sikiliza mwalimu, usianze kutwist swali tena tuanze kubishana.
Sija twist swali.
Nimekuuliza.
Umeniuliza kuhusu Simeoni.
Ni kama hujanielewa.
Mimi nimekuelewa vizuri kaka.
Ndio. Kulingana na wenye walikuwa wanaenda kumsulubisha Yesu, walikuwa wamekusudia kwamba yeye asulubiwe.
Wakaona mtu mwingine. Yes. Lakini
Mungu akawababaishia kwa mujibu wenu, akawababaishia mtu mwingine. Mtu mwingine kulingana na wewe umemtoa Simoni.
Unaona sasa unakosea.
Ngoja mwalimu.
Ngoja kwanza.
Mwalimu.
Ngoja kwanza. Unaona sasa unakosea wewe.
Wewe umekuja kusoma, lakini sio kusoma kwako kwa ajabu huku. Kwa sababu gani? Mimi nimesoma Biblia ya kwamba aliyelazimishwa kubeba msalaba wa Yesu ni Simeoni, sio mimi. Wala mimi kwa Qur'ani haijasema Simeoni, na mimi hainihusu. Unaelewa vizuri? Kitu kinachonihusu mimi ni Yesu kubebeshwa msalaba, ndio kitu kinachonihusu mimi, ya kwamba Muhammadi anaambiwa Yesu hakuuawa wala msalabani hakwenda.
Yes.
Mpe huyo nikuonyeshe kitu.
Hapo napajua. Tusiende hapo kwanza.
Mpe nikuonyeshe kitu basi.
Mwalimu, tukienda tunaenda nje ya swali langu tafadhali. Mimi nimeelewa kitu yenye
Mimi sijaenda mahali popote kaka, si ungengoja basi nikusomee haya.
mwalimu ngoja. Unajua wewe unasababisha watu wanaanza kuniona mimi ni mbishi. Wewe ndio unasababisha watu wanione mimi ni mbishi. Nimeuliza swali simple mwalimu.
Umemuuliza nani?
Kwa mujibu wa Kiislamu, ngoja, kwa mujibu wa Qur'ani inasema Yesu hakusulubiwa, mulibabaishiwa mtu mkadhani ni yeye, lakini sio yeye aliyesulubi. Kwa mafundisho yako ukademonstrate hapo ukasema Simoni ndio kasulubiwa. Sawa. Sasa mimi swali langu, nimetoa andiko katika Ezekieli linasema hakuna mtu anakufa kwa dhambi za mwenzake. Sawa, tunakubaliana. Sasa mimi ninashangaa, ndio hapo nilikuwa nataka unifundishe. Mimi sitaki uniambie venye sijui nini, nataka unifundishe hapa. Ni kwa nini Allah ama Mungu alikubali kuchukua madhambi yalikuwa yameposiwa kwa Yesu akayakabidhi mtu mwingine ndio akaenda kusulubiwa?
Nikujibu.
Nisaidie na hilo swali.
Wakati Simeoni anakwenda kusulubishwa, mimi na wewe tulikuwa Jibu swali wewe.
Simeoni hajasulubishwa.
Jibu swali. Wakati Simeoni analazimishwa kubeba msalaba Yesu, mimi na wewe tulikuwa?
Mwalimu,
Ajibu swali, sio niite.
hatukukuwa. Hata wewe Muhammad akiambiwa haukuwa pia
Subiri sasa. Kwa hiyo mimi na wewe hatukukuwa wakati Simeoni analazimishwa kubeba msalaba wa Yesu.
wa Yesu.
Kwanza. Pili, kati ya mimi na wewe na Mungu, nani anayemjua Simeoni?
Kati yangu mimi na wewe na Mungu.
Na Mungu.
Mungu anamjua zaidi
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamjua Simeoni.
Simeoni.
Mpe huyo Qur'ani sura ya 5 aya yake 33.
Alafu pia ukidai kwamba Simeoni amebeba dhambi za Yesu, inamaanisha Yesu anakubali ana madhambi, wakati Yesu anasema nani anayeshuhudia? Yeah.
Soma baba. 5:33 Qur'ani.
5:33 Qur'an. Inasema basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu, wanaopingana na Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Sikiza hapo kaka. Malipo ya wale wanaopingana, yani wako against na Mungu. Endelea.
na mtume wake
Na mtume wake. Endelea.
kwa kufanya aliyowakataza
Kwa kufanya nini? Yani Mungu alikataza jambo, wewe ukalazimisha kulifanya. Endelea.
ni kuuawa,
Mungu anasema mtu huyo ni kuuawa.
na kufanya uovu katika nchi,
Rudia, ehe.
na kufanya uovu katika nchi.
Na huyo mtu akafanya uovu katika nchi. Yani sio kwamba ati ni madhambi ya hivi hivi rahisi rahisi. Kama saa hii China, uende China saa hii wakuone wewe umeandikwa wewe ni mkubwa, sawa, alafu wakuone wewe ndio mwizi wa kwanza. Ndugu yangu, ehe, we utashangaa. Watakufanyia sherehe, watakuweka pale, wasema njoni muangalie, huu ndio kiongozi wenu, wacha tuwaonyeshe kazi yenyewe, wanakuua. China, unaona kwa mfano kama ule unafanya ufisadi wa kupindukia, ndio Mungu anaeleza hapo, huo ufisadi na uovu wa kupindukia huo, mtu huyo anafaa afanyeje? Endelea.
Inasema na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa
Ndio, ndio, au kusulubiwa. Endelea.
na kukatwa mkono wake na kukatwa mikono yao kabisa.
Pande hii na pande hii, pande hii na pande, mpatie, nishamaliza kaka. Kwa hiyo Mungu anatueleza anayekwenda kusulubishwa ni mtu aliyefanya nini?
Dhambi.
Aliyefanya kosa kubwa sana, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndiye anastahili kupelekwa wapi?
Kwa msalaba.
Tumeelewana hapo?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu, sawa?
Ndio.
Mungu alimtoa Yesu. Si kuna mahali nyinyi wa Kristo, kuna mahali mnasema Yesu
Sio sisi, Biblia.
Sawa, si ni kitabu yenu? Kwani mimi nina tabu gani? Ni kitabu yenu ndio inasema Yesu aliomba Mungu, Mungu akamkubalia maombi, si ndio?
Mwalimu, unajua wewe unakwepa swali langu.
Aya.
Mwalimu, jamani, unajua wewe unakwepa swali langu. Mimi nimekuuliza yule mtu aliyebebeshwa msalaba wa Yesu kwa mujibu wako Simeoni akaenda kusulubiwa, ni kwa nini Mungu aliruhusu huyu mtu abebeshwe dhambi za mtu mwingine?
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi ndio hujanijibu swali.
Mimi nishakujibu hiyo swali. Nilikuuliza, angalia, narudia tena. Narudia tena. Huyu kaka sijana
Wewe sikia nikwambie kitu moja. Ndugu, naomba tuelewane. Hii shida yenu mnabishana, mfundishana. Kwa sababu huyu jamaa ametoa andiko katika Isaya.
Tunafundishana
Kila mtu atabeba dhambi zake. Mimi nilikuwa nangojea muulize dhambi za Yesu ni gani? Yesu hakuwa na dhambi.
Sasa subiri kwanza.
Hiyo ndio ungemuuliza kwa sababu
Mimi huko siendi kwa sababu huko nikimuuliza namjua huyu namjua. Yaani wewe unamuona leo.
Naomba pia niambie Yesu alikuwa na dhambi gani? Juu mimi sikuona Yesu alikuwa na dhambi.
Haya, mpatie. Mimi namjua huyo, ndio sikumuuliza.
Na andiko limesema kila mtu abebe dhambi zake. Kwa hivyo Yesu abebe dhambi zake. Nataka pia mimi nionyeshe kama Mkristo dhambi za Yesu zilikuwa gani jamani.
Unaona
Takbir kwa maandiko lakini. Nataka nionyeshe andiko wewe. Andiko liseme Yesu alikuwa na dhambi.
Alafu huyu bwana amesoma Biblia.
Sikiliza.
Anaelewa bado kusilimu tu huyu.
Sikilizeni. Sikilizeni. Yesu amekuja duniani. Yesu hakukuwa na dhambi. Amefanya ngoja, tulie mwalimu. Tulia, tulia, tulia. Amefanyika kukua, kwa sababu amefanyika kukua laana ndio abebe dhambi zetu.
Kwa aya.
Amefanyika laana.
Kwa hiyo Yesu amebeba dhambi Mpe huyo tumuulize Yesu, umebeba dhambi za hawa ama wasemaje?
zetu.
8:21, 8:40. 8:21 baba.
8:21 kitabu ni cha Yohana.
Yohana, 8:20.
8:21 Yohana.
Yesu umezibeba dhambi kweli ama ni story huyo anakuwekelea?
Inasema basi Yesu, inasema basi Yesu akawaambia tena,
Ndio. Yesu akawaambia tena, yani maana yake aliwaambia mara ya kwanza, anarudia tena kuwaambia. Endelea.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Mimi naondoka zangu, nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Aya, aya. Kaka kumbe uko na midhambi yako wewe. Kumbe umebeba midhambi zako.
Sawa mwalimu, umetoa andiko, ngoja hebu tusome.
Kumbe Ngoja kwanza, ngoja.
Mwalimu, ngoja. Mwalimu.
Hatuendeki hivyo, mpe kwanza. Mpe kwanza, mpe kwanza. Yesu anasema mimi sijabebea mtu dhambi. Kila mtu atabeba zake mwenyewe. Sio mimi nimesema, ni Yesu ndio kasema. Sasa wewe ungetoa andiko, hapana, hii andiko inasema hivi, ilikuwa Yesu ashazibeba zingine, inastahili uniambie hivyo.
Twende chini mwalimu.
Twende chini, soma chini inasemaje?
Anasema Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Ndio. Takbir! Waislamu takbir!
Haya,
Mwalimu takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo andiko yako tutasoma kesho. Andiko yako tutasoma kesho. Muda wa kwenda tukasali umefika. Utatoa maandiko ya kukupinga wewe mwenyewe ambayo ya ajabu ajabu inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.